Okay, Meki, nataka tuzungumzie wimbo mpya wa Harmonize, wimbo unaitwa X na wimbo umeweza kuproduziwa hapa hapa studio ni kwenu Kimambo on the Beat. So far nataka uzungumzie wimbo wa Harmonize X. Harmonize kaitendea haki beat na kuna vitu gani ambavyo umevipenda kupitia ile beat?
Kupitia ile biti au nyimbo?
I mean nyimbo, beat, kwa sababu wewe pia unahusika katika masuala ya kutengeneza mabeat. So far unaamini kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweka imependezesha wimbo wa X.
Mle kwenye ule wimbo wa X mle, mi nyimbo yote kwanza mimi nimeipenda. Ni nyimbo ambayo ni kali sana. Unajua aloandika mle, kumbuka ni Harmonize. Huyo ni Harmonize aloandika mle. Na sio kwamba mumjue, mnamjua vizuri sana. Lakini pia alopiga biti ni Kimambo. Kimambo. Oh, yeah, CEO mwenyewe ndo akafanya. Kwenye ile nyimbo kuna kidude kimoja bwana, mimi kila nikisikiza ile nyimbo bwana kinaniambia endelea kusikiliza nyimbo tena. Kuna kidude kimepigwa tanda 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 tanda. Kitu fulani kama intro hivi. I say ukikisikia tu kile unajua kabisa huyo ex anazungumziwa humo. Yeah.
Ni kama fulani hivi goma ambalo wana wamelikubali sana, ex kanyagwa sana.
Goma fulani hivi ambao unajua kabisa hapa da wana wakisikiliza wanasema da yes, yeah, Konde Boy ameandika. Yeah.
Goma ambalo nalikubali sana.
Goma mwenyewe ile bwana ile kinyamwezi kabisa.
Imekugusa nini?
Noma sana.
Share basi nasi sisi. Unajua nyinyi maproducer kuna vitu vyenu pia na nyinyi mnakutana navyo bwana.
Hamna. Imezungumzia, unajua ile nyimbo imezungumzia maisha halisi ya vijana wengi ambao tunakuwa tunayaishi. Yeah.
Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo unajua Harmonize ni msanii ambaye pia yeye mwenyewe anasema ajizungumzia mwenyewe, ama anajiimbia mwenyewe maisha yake. So far unaamini kabisa kwamba ukiachana na mtu unapaswa kuweza kumwelezea mabaya yake yote?
Mimi? Yaani kwamba kuna mtu?
Yaani kwa mfano wewe Meki, umeachana na mwanamke wako and then baadaye unakuja kumcholea kitu fulani hivi ambacho kama kinamuumiza fulani hivi, hivi ni sahihi?
Mimi nadhani kila mwanadamu ana lifestyle yake anayoishi. Kila mwanadamu ana lifestyle yake anayoishi. Kuna wengine wameumbiwa hivyo, akifanyiwa ubaya atalipwa ubaya, akifanyiwa wema atalipwa wema, lakini sidhani kama Harmonize kuandika ile nyimbo kwamba eti sijui kamkandia sijui ex wake. Hapana. Ingekuwa ni vile basi angeingia tu, unafikiri sio kwamba sidhani kama hawana mawasiliano kabisa.
Kama ex wake au ex wake.
Sijui yani, sijui kama ni maex au ex, ila sidhani kama mawasiliano anakosa. Angekuwa na uwezo wa kuwapigia simu akaambia, lakini mimi nachodhani ile ni nyimbo. Ile ni moja kati ya nyimbo tu ambazo kama anafanya, nyingine kama anazofanya. Si ndio? Kwa anaposema ujana ukoje, anaposema nawaza sijui nimiliki mjengo, nikipata sijui nafanyaje. Si ana mjengo tayari yule. Lakini nyimbo tu yule, hiyo ndo sanaa. Hiyo ndo sanaa.
Yeah. Amua kuchora kwa ajili ya
sanaa, akaamua tu kuchora kwa ajili tu ya kwamba ni ujumbe ufike, lakini kaimba maisha halisi ya vijana wengi ambao wanayapitia. Wewe unafikiri kwani kuna vijana ambao hawana maex ambao wana enjoy, wengine hawa enjoy? Si hapo. Wapo. Wapo vijana.
Okay, Harmonize ni msanii wa aina gani? Ama wewe ukiwa kama producer ukimsikiza Harmonize, Harmonize ni msanii wa aina gani?
Kaka mimi Harmonize bwana, mimi namfahamia tu akiingia studio tu, yani akitoka nje ya studio siwezi kumfahamu zaidi. Lakini Kimziki mimi kumfahamu Harmonize, yule baba yule.
kimziki hapa.
Yule anaandika sana. Yule anaandika sana. Anaandika sana alafu yani kuna namna fulani hivi akilisikiza beat. Unajua ni wasanii fulani ambao akifika studio huwezi kumwambia bwana hapa inabidi mistari ikae hivi, sio msanii ambaye unaweza kaingilia hivyo. Kwa sababu hamna, yani kuna namna fulani unajua uandishi wake anavyokuwa anaandika unaona kabisa huyu mtu mbona kama anachokiandika ni kama yuko mbele ya muda kuliko sisi. So that's why akitoa nyimbo lazima watu kabisa wajue kabisa hapa kuna nyimbo imetoka.
Ni msiba kweli. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anaandika sana, afu ni mtu ambaye yuko humble sana. Hana makundi yale kwamba mtu fulani ndio wa hadhi yangu, mtu fulani ni wa hadhi yangu, hana hayo. Yeah.
Hivi utampima msanii kupitia kigezo gani kama huyu ni msanii bora? Album, EP ama ni kutoa hit song?
Kumpima msanii kama huyu ni msanii bora.
Bora.
Okay. Mi nadhani ni kwenye kupata hit. Unajua album ni kila mtu anaweza akatoa. Wewe mwenyewe sasa hivi unaweza kuamua ukatoa album yako tu ya interview. Unapangilia tu kwamba na album ya fulani na fulani na fulani kubwa zile unazitoa. Lakini je, zina content ambayo ikienda kwa watu wanashtuka? Sijui unanielewa. Kupata hiti ni mchakato. Kuna nyimbo kali alafu kuna hiti. Kupata hiti bro ni mchakato. Sio kwa waimbaji tu, hata kwa maproducer. Producer kupata beat ambayo ni hit ni mchakato. So msanii utampima kwenye kupata hit, na sio kupata hit tu, the way atakavyo iperform ile performance yake kwenye mic, hapo ndo mnaweza mkaanzia kupata hit song na kujua msanii anastahili katika level gani.
Lakini pia hapo hapo katika upande wa msanii bora, watu wengi wamekuwa wakimpima msanii kupitia live band, na ni kweli ili mjue huyu ni msanii kweli anafaa, anajua balaa, anakiwasha, ni kupitia live band?
Hapana. Ngoja nikuulize swali. Harmonize umemjulia kupitia live band?
Harmonize pia ni miongoni mwa wasanii ambaye katika live band anakiwasha balaa.
Anakiwasha, lakini umemjulia kupitia live band? Umemjulia kupitia nini?
Nyimbo za kawaida hizi.
Basi yani msanii kama wewe ni msanii mkali, wewe ni msanii mkali tu. Sio lazima uende sijui ukapimwe wapi, sijui ukafanywe nini. Yani kama wewe ni msanii mkali, wewe ni msanii mkali tu. Unajua bro, kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kutofautisha. Kipaji na kwenda kusomea kipaji ni vitu viwili differ. Unajua Mungu kama ameamua kukubariki kwamba bwana wewe bwana fungu lako utalipatia katika kitu fulani. Iko kitu ambacho amepangia upatie riziki yako, atakiboresha, utakifanya katika ustadi mzuri mpaka watu watajiuliza vipi, kwani kakisomea? So kama Mungu kalama yako wewe ya kuimba vizuri kabisa, akakuwekea kipaji kizuri cha kukiimba, kuimba nyimbo, hata kama ni miziki tofauti tofauti, hata kama ni miziki tofauti tofauti, lakini ukishaweza kujua wewe ni msanii, sijui niwekaje ili unielewe.
Hapo hapo iweke hiyo hiyo nataka kuiweka.
Eti hiyo, okay. Iko hivi. Ukishakuwa wewe ni msanii na una kipaji cha kuimba, wewe ni professional tu.
Ni professionalism.
Yaani wewe ni professional tu. Sijui unanielewa. So kilichokuwa inabaki wao ni kufanya mazoezi na kukomaa katika engo yako, kujipa bidii na nini. Sidhani kama kuna kusema tu sijui kuna nashindwa kuiweka vizuri.
Noma sana.
Uielewe.
Okay, unajua mimi napenda sana kuzungumza na maproducer kwa sababu wao ndo wanajua wasanii kiundani zaidi. Sisi wa mashabiki ambao tunasikiza mziki tunakuta tayari mziki ushatengenezwa vitu vitu hivi, ushaongezwa nyama nyama, lakini yule producer ambaye yupo studio, na hata kama akiwa hayupo studio akisikiliza mziki basi anajua basi kuna kitu fulani hivi msanii kakitendea haki, ama kuna kitu fulani hivi msanii hajakitendea haki. So far naamini kwamba kwa jinsi ambavyo unamfahamu Ibraah, Harmonize, wasanii wengine tofauti tofauti, katika upande wa wino to wino, karamu to karamu, Harmonize unamshindanisha msanii gani katika kuandika? Ijapokuwa yeye mwenyewe kasema fananishi na mtu.
Sasa kama yeye mwenyewe kasema fananishi na mtu, mimi ni nani nimfanye?
Lakini unaona kabisa, unajua nikimweka msanii huyu na Harmonize hapa wakikaa katika wino hapa, Hata kama Harmonize anasema kwamba yeye afananishi na mtu mwingine katika wino, lakini kuna kipande fulani hivi Harmonize lazima atapitwa pitwa fulani hivi.
Kaka, kwambie kitu. Kila soda ni tamu kutokana na vitu ambavyo vimewekwa mle kwenye zile soda. Yaani kuna vitu ambavyo yani vimewekwa kwa Harmonize huwezi kuvikuta kwa msanii mwingine. Na kuna vitu vimewekwa kwa huyo msanii mwingine huwezi kuvikuta kwa Harmonize. So kila mtu ni mtamu kutokana na ladha yake ya kuimba mziki. Yeah.
Kila mtu ni mtamu kutokana na ladha yake ambayo anayo. Ni kama soda, vile vitu ambavyo vimewekwa ndani yake ndio vinadhihirisha kwamba utamu wa kitu ama soda ni kutokana na vile vitu.
Unaona kuna Pepsi, Coca na masoda mengine mengine.
Noma sana.
Yeah.
Nakubali. Lakini pia je, tunaona kupitia mziki wa Harmonize matuzo makubwa kama BET, Grammy, kama yeye alivyosema kwamba katika huu mwaka 2025 atakuja na tuzo ya Grammy, BET, lakini pia nimeona kwamba ana collab katika albamu yake ya wasanii ya Nigeria. So far nataka pia tuimalizie tuiclarify hapo. Ni kweli au unaamini kabisa 2025 atakuja na Grammy ama ni just ni maneno tu?
Hamna kaka, kila kitu ni imani. Kila kitu ni imani. Kaamini kwamba atarudi nayo, basi tusubiri imani yake inaleta matunda gani. Ukiamini inakuwa. Yes, msanii na wanaoenda kushindana pale sio wasanii. Wanaenda kushindana pale ni wasanii, kuichukua kuiwania hiyo tuzo na yeye ni msanii. So huwezi jua, ya Mungu ni mengi. Yeye kashasema hivyo.